Tunalomba ukimya, tunalomba ukimya.
Kwa majina naitwa Mwangaza Eliasi, mimi ndio akina mama wa state ya South Dakota pale Sioux Falls, kanisa la Mwili wa Kristo. Tumekuja na wakina mama wenzangu na kwaya yetu Gloria Kwaya, tuko hapa. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Wakina mama kutoka South Dakota wanakuja kuwatembelea wakina mama kwa mwaliko huu. Sawa sawa na sisi sote tumealikwa. Karibu sana kundi hili, karibu moja kwa kutambulisha.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio, ni neema kubwa tumekwenda kuonana kwa mara nyingine. Ambaye amesimama hapa ni Vice President wa vijana wa kanisa la Yesu ni Jibu, Kansas City, Missouri. Tumefika hapa kwa mwaliko wa mkutano wa kina mama. Tuko na kwaya zetu mbili. Tuko na Wokovu kwaya ambayo ni ya wamama na Yesu ni Jibu kwaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Ndiyo, kundi la kufuata, yani ni mtu mmoja tu ana represent ndio ule anaenda kusimamia na kufasiria kundi ili tupate kuwafahamu. Karibu sana kwa kundi. Na hapa tuliona vile. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana, tunapenda kuwatambua kanisa liko hapa kuwapokea. Karibu sana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa majina ninaitwa Mariamu Oscar. Sisi tumetokea Wisconsin katika kanisa la Ebeneza Pentecost. Tuna kwaya mbili, Utukufu kwaya na Enendeni kwaya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Karibu mzee, karibu kwa kundi lingine na nyinyi mtajitambulisha vile vile.
Jambo kanisa.
Jambo sana.
Jambo kanisa.
Jambo sana.
Ndiyo, mimi naitwa Dunia. Ninasimama hapa kwa jina la kanisa la Simba Hill Pentecostal kutoka Rockford, Illinois. Na hao ambao mnaona wanasimama nyuma yangu wakiwa na vyeupe ni kwaya ambao tumekuja nayo. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nashukuru sana kwa kumuona huyu mzee huyu. Huyu mzee mimi nashukuru sana. Ni mzee wangu wa kanisa. Mungu akubariki. Karibu sana mzee. So unaona tena tunakutana hapa kisimani, kisima cha maji ya uzima. Basi tusimame kwanza, hatujalipokea hivi, tunataka kulipokea katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mjikute huru, msimame tena. Basi kwa muda huyu nitaenda kukaribisha sasa viongozi kama mapastori. Mchungaji, karibu sana kwa kupokea mapastori wetu. Pastor, karibu sana na ukaribishe wachungaji.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza napenda kukaribisha wachungaji wote ambao ni wenyeji wa kanisa hili. Naomba mngesimama mahali mliopo ili wageni wote wapate kuwatambua wachungaji wenyeji wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tupie kanisa. Haleluya. Haleluya. Tunao viongozi wachungaji wa wenyeji tena wa kanisa la Swahili Baptist. Tunaomba pia msimame na mpate kupokea kanisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Pia.
Mchungaji wa kanisa la Free Methodist, naona mama mchungaji yuko nyuma pale. Mama, ungekuja hapa mbele, nafasi yako iko hapa, nafasi yako iko hapa. Basi mama, jinsi unavyokuja unaweza ukalipepea kanisa.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Wachungaji kutoka kanisa la Yesu ni Jibu,
Bwana Yesu asifiwe.
wachungaji kutoka kanisa la Mwili wa Yesu,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
wachungaji kutoka Silver Hills na viongozi wote. Haleluya, haleluya, haleluya. Mama yetu mwimbaji wa kimataifa dada yetu Angelani Sanganino, karibu mama, pepea kanisa. Na twende tumalizie na kanisa rafiki la Wisconsin. Wachungaji, tunaomba pepea kanisa baba. Haleluya, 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 haleluya. Na tunaye pia mchungaji mwenyeji baba yetu pale nyuma. Baba mchungaji, tunaomba upepee kanisa. Simama baba mchungaji, upepee kanisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Na tumalizie na askofu wetu ambaye anatupenda, anatujali pamoja na shughuli za shule alizonazo na mizunguko ya kiinjili anayoifanya hapa Marekani, lakini ameona vema ashiriki pamoja nasi katika mkutano huu kwa mara tena. Tena mwalimu wetu wa shule la Biblia la Ministry Makers hapa Marekani kwa lugha ya Kiswahili, baba mchungaji, karibu baba askofu. Kwa niaba ya wachungaji wote, karibia kanisa kwa neno.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ruhusa ya mchungaji, kwa niaba ya wachungaji wote wa makanisa alikwa na wenyeji kusanyiko la Mungu, tunawasalimu katika jina la Bwana.
Amen.
Na pia tunawatakia wamama mabadiliko na matumaini mapya ambayo yatakuwepo katika maisha baada ya kongamano hili. Mungu awajalie neema na akawafanye kuwa baraka kwa uzao. Mungu awafanye kuwa baraka kwa uzao wa matumbo yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibinafsi tu niseme nashukuru mchungaji kanisa la Living Water kwa namna ambavyo mmekuwa baraka pia. Ni ushuhuda ambao nisingeweza kuacha kusema kwa mkutano wa Rockford ilipokuja kwaya ya hapa. Baada ya mkutano tulipokea mwaliko wa vijana, lakini watu hawakuweza kufika, maana ilikuwa ni wiki moja. Lakini waliposikia kuna mwaliko wa wamama, kanisa limeanza mwezi wa 8 na kwaya hii mnayoiona ambayo iliimba jana ilianza mwezi huu wa 10, wiki ya kwanza ya huu mwezi wa 10, na wakafanya maandalizi na wapo miongoni kutoa huduma. Kwa hiyo yote katika Mungu yanawezekana. Kwa hiyo tunapokuwa pamoja na kutiana moyo inaleta kishindo katika kufanya huduma na kuleta ushindi kwenye madhabahu ya Bwana. Basi naomba uinue mikono yako juu, mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele kwa Amen, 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 amen. Mungu awabariki sana na watakia amani ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi sisi sote pamoja tunaenda kupiga makofi 1 2 3 kama desturi na kukaribisha wageni. 1 2 3. Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja. Mara tena, karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. Vigelegele na makofi. Basi karibu sana mama kiongozi.